Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Sayyidina Muhammadin khatamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhadirun, tukiwa tunaongozwa meza kuu na shekhe wetu, mlezi wetu, mwalimu wetu, shekhe wa wilaya, lakini vile vile pasi na kumsahau mwalimu wetu kipenzi, shekhe wetu niliyoongozana naye, Shekhe Omar Shammar, huyu aliyekuwa na kitambaa cha kijani mabegani. Shekhe huyu mimi na maalimu wangu aliyesema hivi punde ni mwalimu wetu hakika kabisa. Bahati nzuri mimi na Shekhe Masanja tumesoma darasa moja. Kama nitakuwa nina kumbukumbu nzuri, nadhani hata dawati letu lilikuwa moja na Shekhe Omar au Ammar au Shammar, yeye alikuwa ndiyo mwalimu wetu. Kwa hiyo tunasikia fahari kusema mbele yake. Tutakapokuwa tumeteleza, basi itakuwa ni rahisi kuturekebisha. Kwa hakika kabisa ilishatosha baada ya kusema pacha wangu, ilikuwa kama maiki iende kwa mwalimu kama ilivyosemwa, au na mengine yafate, lakini kwa kuwa wenyewe wameturatibu tuseme sisi sote, basi niwakumbushe kwamba tumekuja katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama tulivyomsikia Sheikh Yazid alisema kwamba kuna watu wanapinga haya maulidi na wanatusikitikia kwa kupoteza muda wetu, kutupa gharama zetu, tukiwa tumekusanyika kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao hawaoni umuhimu wa mambo haya, na ni kweli, kwa sababu wana ufinyu wa uono, inawezekana wasigundue faida ya sisi kumkusanyikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawaelewi umuhimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo niwape faida kidogo juu ya umuhimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoviumba viumbe hai, nikisema viumbe hai ninakusudia binadamu, ninakusudia wanyamapori, ninakusudia ndege na viumbe wengineo. Alichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amewapatia kitu kinachoitwa alhidayatul fitriya kwa lugha ya Kiarabu.
Neno alhidayatul fitria ni ule uwezo wa kiumbe kupata muongozo kuyaendea baadhi ya mahitaji yake au kuwakilisha mahitaji yake na jamii inayomzunguka ikamfahamu. Uwezo kama huo anao kila kiumbe aliyekuwa hai. Mwanadamu anao uwezo huo, na hata mnyama anao uwezo huo, na wala hahitaji mwalimu wa kumsomesha, bali automatically akizaliwa anakuwa na uwezo huo. Ili munielewe vizuri, niwape mfano kidogo. Mtoto mdogo atakapozaliwa, hakuna anayemfundisha kunyonya, wala mama hamuelekezi mtoto namna gani akamue maziwa, bali yeye mwenyewe automatically kupitia alhidayatul fitria, ukiiweka chuchu katika kinywa chake anaweza kuikamua maziwa yakatoka na yeye akameza. Hii inaitwa alhidayatul fitria, na sio kwa mwanadamu tu, basi hata mtoto wa paka na hata mtoto wa kiumbe yeyote aliyekuwa hai, sura hiyo anayo. Hapa bado hatujaona umuhimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uko wapi. Baada ya hatua hiyo, hatua inayofuata inaitwa alhidayatul hisia, ule uwezo wa kupata muongozo na kuyaendea mambo kwa kupitia milango ya fahamu kama vile macho, pua, masikio na ngozi. Pia katika muongozo huo hushirikiana waliokuwa binadamu na wasiokuwa binadamu. Lakini kipengele hiki Mwenyezi Mungu amewapendelea wasiokuwa wanadamu. Wanyama wana uwezo zaidi kulikoni wanadamu. Leo hii ukikaa na mbwa anaweza akakufahamisha aliyekuwa nyuma ya pazia kwa kupitia kunusa, ikawa yeye ndiyo wa kwanza kulikoni wewe. Utamsikia akibweka, na kama mwindaji utajua kwamba kuna mnyama anayesogelea hapa. Lakini hata kuona vile vile atakuzidi, kadhalika kusikia. Mwongozo kama huo unaitwa alhidayatul hisia, ni mwongozo namba 2. Bado hatujamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya kazi gani. Wanadamu wanasikia, mnyama anasikia, mwanadamu anaona, na hata asiyekuwa mwanadamu vile vile anaona. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutoa miongozo. Baada ya muongozo huu, muongozo unaofuata sasa unaitwa alhidayatul aqliya, ni uwezo wa kupembua mambo kwa kupitia akili. Mwongozo huu asiyekuwa mwanadamu hakupewa. Mnyama hana muongozo huo, amepewa mwanadamu. Kwa nini amepewa muongozo huo? Kwa sababu al-insanu madaniyun bitabi'i, kiasili mwanadamu ni mwanajamii. Tukisema mwanajamii, maana yake ni kwamba hawezi kuishi kwa kujitegemea yeye kama yeye. Ili aishi lazima apate msaada kutoka kwa wanajamii yake. Leo mwanadamu hawezi kusema kwamba mimi sihitaji jirani. La, hata awe na uwezo vipi, lazima apate msaada kutoka kwa wanajinsia yake. Ukivaa kanzu lazima ishonwe, ukila lazima chakula kipikwe, lazima chakula kilimwe, kivunwe, lazima sura hiyo ipatikane. Na kama atajitahidi mwanadamu kutaka kuishi peke yake, lazima atatoka katika maisha ya kibinadamu, ataishi maisha ya kiunyama ambayo si maumbile yake.
Kwa kuwa lazima apate msaada kutoka kwa wanajamii yake, Mwenyezi Mungu amempa akili ili iweze kumsaidia na kummulikia namna gani atawateweza wenzie ili waweze kushirikiana naye. Lakini mnyama kwa kuwa yeye siyo mwanajamii, Mwenyezi Mungu hakumpa akili. Ndiyo maana leo unaweza ukamkuta nyani ana uwezo wa kuishi pasi na kupata msaada kutoka kwa nyani wenzie, lakini asibadilike ile sura ya unyani. Hata kama ulimfuga ndani, bado atakuwa na sura ile ile ya kuwa yeye ni nyani, kwa sababu mahitaji yake hahitaji wanajamii yake. Lakini mwanadamu akijilazimisha kuishi pasi na kupata msaada kutoka kwa jamii yake, lazima atatoka katika maisha ya kibinadamu. Ndiyo maana Allah akampa akili. Mpaka hapa hatukumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana umuhimu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya kuwa hii akili ni nurun ruhaniyu bihi tudriku nafsu luluma dharuriyati wanadhariyat. Akili ni sawa sawa na macho. Kwa mtu ambaye hafahamu faida ya akili, akili inafanana na macho, lakini macho yanakusaidia kuona vitu hisia, wakati akili inakusaidia kuona vitu maanawia. Leo akili itakufahamisha kwamba yule ni mkubwa, natakiwa ni muheshimu, yule ni mdogo, natakiwa ni muhurumie, huyu asiyejiweza natakiwa nimsaidie. Kazi hiyo ni akili. Lakini macho yatakusaidia kwamba hapa kuna shimo, pale kuna maji machafu, hiyo ni kazi ya macho. Lakini akili na macho huwa vinafanana. Lakini muda mwingine unaweza ukastaajabu, aliyekuwa na macho anaweza akafanana na aliyekosa macho. Unaweza ukajiuliza swali kama hii, inawezekanaje anayeona akafanana na asiyeona? Naam, wanaweza wakafanana. Ili niwape mfano, hebu mchague kipofu ambaye haoni kabisa, alafu mtafute na mtu anayeona. Wawili hawa hebu waweke mahala palipokuwa na kiza kizito sana, alafu wapite mtu aliyevaa kanzu nyeupe, kisha waulize kila mmoja wao aliyepita amevaa nguo ya rangi gani. Aliyekuwa na macho atakwambia sifahamu. Pia hata aliyekosa macho naye jawabu lake litakuwa moja, kwa maana kwamba kipofu na anayeona inafikia hatua wanafanana. Kwa nini sasa? Kwa sababu huyo anayeona, ili macho yapate nguvu na kuweza kuona, lazima yapate kitu kinachoitwa mwanga, kama vile mwanga wa jua, kama vile mwanga wa mbaramwezi na hata taa zinazotusaidia sisi katika kuonana. Kwa hiyo macho kumbe nayo hufika wakati hayasaidii mpaka yapate mwanga. Akili nayo ikiwa inafanana na macho, mwanga wake ni nini? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana katika majina yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu amemwita nuru, kad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin. Kwa hakika amewajia kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru. Nuru maana yake ni mwanga uliokuwa wa baridi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mwanga unaomulikia akili zetu ili akili ziweze kupita katika njia iliyokuwa salama. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.